Wakati wa asubuhi unapoamka ni wakati ambapo yako majukumu ambayo yanakukabili katika siku nzima. Wakati mwingine unapoangalia siku ilivyo na changamoto zake, unajisikia kuchoka hata kabla hujaanza majukumu. Unapofikiria habari ya bosi wako, unapofikiria habari ya majukumu, deadline kupambana nazo, hasara ulizoingia jana, unajisikia kuchoka na kuishiwa nguvu wakati mwingine. Lakini si hivyo tu, kuna changamoto nyingine ambazo tunapambana nazo katika siku ambazo zaweza kuwa ni kikwazo kingine tena mbele yetu, mashambulio ya adui, mitego mbalimbali ya kutufanya tuanguke. Leo nakuletea Zaburi ya kuibariki siku yako. Maneno haya ukiamini ndani ya moyo wako na ukiyafanya ya kwako, utaona baraka yake. Zaburi ya 118 fungu lile la 14 hadi fungu lile la 29. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. E Bwana utuokoe, twakusihi. E Bwana utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Rafiki yangu ambaye umesikiliza Zaburi hii ya kuibariki siku yako, Bwana akutimizie haya ambayo umeyasikia na kuyafanya yako. Siku ya leo ikawe ni siku ya furaha, ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya amani. Bwana akuondolee vikwazo vyote. Bwana akuepushie mishale ya adui, akupitishe na ukafanikiwe kwa utukufu wake, ukazikumbuke fadhili zake, ukakumbuke kumshukuru yeye kwa kuwa ndiye atendaye haya na wala si nguvu zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.